Ni mida ya usiku mitaa fulani, tunamwona huyu jamaa akiingia humu ndani taratibu, mwendo wa kunyata, mwendo wa kinyonga, taratibu kabisa. Inavyoonekana ni kama jamaa anaijua hii nyumba vizuri sana na anachokitafuta anajua kipo wapi. Muda kidogo tunamwona anatoka na bahasha mkononi, huyo anasepa zake. Hii movie inaitwa Lost Pages, inapatikana kwenye YouTube channel ya Clinton Joshua TV. Kama wewe ni mgeni hapa, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Upo nami Area Shadrack Kamangila, the guy from East Africa. Twende kazi. Ni asubuhi na mapema, tunaona hawa jamaa wawili. Huyu mzee hapa anaitwa Azikiwe. Huyu kijana anatambulika kwa jina la Kelechi. Ni mtoto wa marehemu mzee Agu, not Magu, Agu, ambaye ni kaka yake na Azikiwe. Moja kwa moja utatambua kwamba Azikiwe ni babake mdogo Kelechi. Na hapa hajaja kwa amani. Amefuata dokumenti zake anazodai kwamba Kelechi alienda kuziba usiku wa jana. Na imani umeshapata picha ya kitu ambacho kinazungumziwa hapa. Kelechi yeye anadai kwamba hakuchukua dokumenti, akimkumbusha babake mdogo kuwa document amekabidhiwa yeye. Hivyo aelewe kwa nini babake mdogo anasema kuwa document zilikuwa kwake ikiwa yeye ndo amekabidhiwa document. We ni mtoto mdogo sana, huwezi kuendesha kampuni kama Damatos Holdings. Unadhani maisha ni mchezo? Babangu hakuona kama ulichokiona, ndio maana kaniamini. Ndo kinachokuuma eh? Baada ya kutupiana maneno ya kejeli na vitisho, babake mdogo anaondoka akimwahidi kwamba atazitafuta mpaka zirudi mikononi mwake. Kelechi kwa kujiamini akamwambia, anza kutafuta mzee, tutaona. Babake mdogo alipoondoka, Kelechi alimfuata rafiki yake Walu akimuuliza kuwa document alizompa usiku wa jana bado yupo nazo. Walu alijibu kuwa alijificha kwenye kabati la kitanda chake. Sawa, vizuri, nitakuja kuzichukua kesho usiku. Kesho? Kelechi, unajua babako mdogo ni mtu hatari sana, sitaki matatizo jamani, sitaki matatizo. Kelechi alimbembeleza akimtoa wasiwasi, akimwahidi kuwa hakuna chochote kitakachotokea na yupo tayari kumlinda. Amsaidie, maana ni muhimu sana zile document, hatakiwi kuzipoteza kwa gharama yoyote. Walu akakubaliana naye, akiomba siku iliyofuata asikose kuja kuzichukua kama alivyoahidi. Kelechi akamwomba arudi nyumbani akiwa makini sana, maana najua babake mdogo atakuwa ametuma watu wa kumfuatilia. Mida ya jioni tunamwona huyu binti anaitwa Aileen, anamiliki mgahawa huu, anauza vyakula sana sana pepe supu na vinywaji. Akiwa anakusanya kusanya vitu, maana ndo mida ya kufunga, rafiki yake Walu akiwa amekuja na zile document za Kelechi akimwomba muhifadhie. Aileen akaanza kumdadisa akitaka kujua kilichomo humo ndani. Hivi kuna pesa, kuna karatasi, kuna nini? Walu akawa hataki kumwambia, ila anachomuomba ni amuhifadhie. Aileen naye anagoma, anadai kwamba hawezi kuhifadhi kitu ambacho hakijui. Hizi document ni za rafiki yangu na nakuahidi ukizitunza vizuri atakulipa milioni 1. Na ila milioni 1. Walu yeye anajaribu kumbembeleza rafiki yake Aileen akimwomba muhifadhie hizo document, mtu yote asije akaziona wala kuzigusa. Aileen yeye anachokidai ni pesa, akamwambia usiwaze kuhusu pesa, anaweza kupata zaidi ya kiasi nilichokitaja. Hakikisha tu dokumenti hizi unaziweka sehemu salama, hata jirani yako, hata ndugu yako, hata rafiki yako Felicia usimuonyeshe hizi document. Kabla ya Aileen kuzichukua akapiga ishara ya msalaba, naye akampigisha pia ishara ya msalaba. Huyu mwanamke ana vituko, ila ukumbuke usimuonyeshe yote hizi karatasi, sawa? Na kuomba uniahidi milioni 1 naira. Ndiyo, milioni 1 naira, tumeelewana? Walu anamshukuru sana Aileen, akamwaga na kuondoka zake. Usiku Walu akiwa ndani ya usingizi mwanana, anashtushwa na njemba zikimwambia alete document. Akaanza kujitetea, jamani mimi sijui chochote mnachokiongelea. We kwani sio rafiki yake na Kelechi? Ndiyo. Kwa hiyo leta document, we unajua hapa zilipo. Akaanza kujitetea tetea. Mmoja wao anasema mimi nachukia sana wanawake wazuri kama wao wakisema uongo, yaani hicho kitu sikipendi. Mwenyezi Mungu akuumbe akupe na uzuri, midomo mizuri namna hiyo, wewe uitumie kutangaza uongo, huone hata uoga wewe mwanamke. Wale wanazidi kujitetea akisema kwamba hajui chochote kinachohusiana na hizo document. Majamaa wakagua mle ndani ila hakupata chochote. Wakamtaka siku itakayofuata wakirudi au ameziweka karibu, la sivyo watamfanya kitu kibaya. Njemba zilipoondoka akachukua simu yake na kumtumia ujumbe Kelechi. Kelechi naye huku akiwa anajiandaa na kutaka kulala, meseji ya Walu ikaingia. Akaifungua, meseji ilisomeka hivi: sijui ni document za aina gani ulizonikabidhi, ila nikwambie kuna wanaume walikuwepo humu ndani wakizitafuta. Kesho asubuhi mapema tukutane kwenye ile roundabout ya Fura. Kwa pembeni kuna mgahawa fulani, unisubirie pale. Siku iliyofuata tunamwona mzee Azikiwe akiwa na mwanasheria wa marehemu mzee Agu akimtaka aanze kufanya utaratibu wa kumkabidhi kampuni. Balisa alimweleza kuwa agizo aliyopewa na marehemu mzee Agu ni kwamba aliyemkabidhi dokumenti za kampuni yeye ndo atakayerithi kampuni. Hivyo akitaka amkabidhi kampuni alete nyaraka alizopewa na marehemu Agu. Azikiwe anaendelea kusema kwamba nyaraka aliachiwa yeye.
maana kaka yake alijua kuwa yeye ndo mtu sahihi wa kuweza kuiongoza kampuni yake baada ya kuondoka kwake. Barista akamjuza kuwa yeye hana tatizo, anachotaka tu ni kuona hizo document, maana yeye anaamini katika maandishi. Akishahakikisha kwamba document ni zenyewe, basi atakuwa yupo tayari kumkabidhi kampuni kama ambavyo marehemu mzee Agu alivyosema enzi za uhai wake. Basi sawa, nitazifuata huko nilipoziweka nikuletee uweze kuzipitia, kisha unikabidhi kampuni. Vizuri sana, nitakuwa nimezisubiria, ila kabla hilo hakuna kitakachowezekana. Basi Barista akamwaga na kuondoka zake. Kelechi bwana ameshafika mgahani kwa Aileen. Kumbe Kelechi na Aileen ni mtu na classmate wake. Sema wapatane hata kidogo toka enzi hizo za college. Yaani wakikutana ni kulumbana tu. Maana hapa tayari wameshaanza kuwashana moto na kutukanana. Kelechi anajaribu kumweleza kuwa asingekuwa rafiki yake aliyemtaka wakutanie mgahani kwake, asingeweza kuwepo pale. Aileen akamtaka akae kwa kutulia, asipige kelele, asiwagubize wateja wake, maana wateja wake ni watu wenye heshima sana. Kelechi anajaribu kumpigia Walu ila simu yake haipatikani. Aileen naye ndo anazidisha kumsema. Kelechi akawa amesikia hasira na kuondoka zake. Leo tunamuona Barista kawakutanisha Kelechi na babake mdogo, akiwataka walete document walizoachiwa na marehemu mzee Agu, maana kila mmoja wao anadai yeye ndo aliachiwa document. Baada ya mkutano kuisha, mke wa Azikiwe akaja akamtaka afanye iwezekanavyo ili wapate kampuni, akisema kuwa nyumba na pesa walivyoachiwa na marehemu mzee Agu si chochote, bali kampuni ndo wanayohitaji. Vile vile akampa wazo jinsi gani wanaweza kutengeneza document feki ili wampe Barista. Mzee Azikiwe alipohoji akisema kwamba Barista anaweza akatambua kuwa ni feki, mkewe akamwambia hapana, huenda hata huo Barista mwenyewe hajui zinafananaje. Akamwomba jukumu hilo amwachie yeye, atajua wapi pa kuzipata zinazofanana kila kitu, signature, muhuri na nembo ya kampuni. Kelechi naye baada ya kusikia maneno ya Barista ikabidi ampigie rafiki yake Walu akimtaka wakutanie mgahani kwa Aileen ili ampe zile document, maana naye inabidi aziwasilishe mapema. Wale wakamtaarifu Aileen ili aende nyumbani akalete zile document. Ghafla zile njema zikawa zimezama mle ndani zikiulizia zile document. Wale waliendelea kukanusha kuwa hajui chochote kuhusiana na zile document. Basi akapewa kipigo cha umbwa koko. Huku tunamuona Kelechi ameshatimba mgahani kwa Aileen akimsubiria Walu. Aileen naye hayupo, ameenda nyumbani kuleta zile karatasi kama alivyopewa taarifa na Walu. Akawa amemwomba rafiki yake Felicia aje amsaidie kuuza. Walu alipofika, Kelechi hakuamini alichokiona, akamfuata na kumuuliza kuna nini? Kipi kimekupata? Akamjuza kuwa watu babake aliyowatuma kutafuta zile document ndio amempiga na kumfanya vile. Kelechi aliomba msamaha akiendelea kusema, sikuwahi kujua kuwa mambo yangefikia huku. Je, vipi? Document bado unazo? Zingelikuwa bado kwangu, babako mdogo angekuwa tayari ameshajichukua. Uliponiambia kwamba nahitajika kuziweka sehemu mbali kabisa, ilibidi nimletee rafiki yangu. Kwani mtu huyo bado anazo document? Ndiyo, yupo njiani anakuja. Baada ya kusikia vile, alimtaka Walu ampigie rafiki yake asije na zile document pale, akiamini kuwa watu waliomfuata na kumpiga watakuwa wamemfuatilia kila sehemu anayokwenda, hivyo itakuwa ni vigumu akionekana nazo mahali pale, wanaweza kumnyang'anya na kuzipelekea babake mdogo. Hivyo akawa ameshindwa. Walu hakutaka hata kupiga simu, akatuma ujumbe mfupi. Aileen alipopokea ujumbe akaona asimtanie, akagoma kabisa kurudi nyuma. Ikabidi amfuate mmoja wa mama pale mtaani, akamwomba amhifadhie zile document. Yule mama bila yana akakubali. Aileen akaendelea na safari yake ya kurudi mgahawani. Alipofika akawa amechelewa. Rafiki yake Felicia akamwashia moto akimsema, uliniambia unakwenda nyumbani mara moja kujisaidia, umeenda huku umekaa mwaka mzima. Hivyo una roho gani? Umesahau kwamba mimi natakiwa kwenda kanisani? Ona nimeshachelewa. Felicia aliongea maneno yale kwa hasira huku akiondoka zake. Aileen yeye anazidi kuomba msamaha akisema, kumbuka unaenda kanisani, si unisamee? Sasa unaenda kanisa gani wewe ambao huwezi kutoa msamaha? Aileen alipoona sura ya rafiki yake alijisikia vibaya akishangaa, umepata na nini rafiki yangu? Alipomwona Kelechi tu mada ikabadilika, akasahau hata hali ya rafiki yake, akamgeukia Kelechi na kuanza kumtukana. Walu yeye kashikwa na butwaa, hajui kinachoendelea. Alipouliza ikiwa wanafahamiana, Aileen akajibu akisema, ndiyo Walu, huyu mjinga mwanaharamu mwenye roho mbaya kama nini, nilisoma naye. Walu akaomba watulie, akawa amemfahamisha Kelechi kuwa Aileen ndo rafiki yake aliyempa zile document. Wao wanaendelea kurushana maneno, Aileen akisema kwamba angejua kuwa zile document ni za Kelechi, angempelekea muuza maandazi azifungie maandazi. Yaani huyu mwanamke ana mdomo mchafu, anamchukia jamaa sana. Ukuti wanapendana, maana kwa ugomvi huu sio bure. Ghafla Kelechi akawa amepokea simu kutoka kwa Barista inayemtaka afike kwa babake mdogo haraka iwezekanavyo. Yeye akawa ameondoka. Aileen alibaki akimsema rafiki yake kuwa asirudie kumletea vitu bila kusema vimetoka kwa nani. Tunamwona Kelechi ameshafika kwa babake mdogo. Barista anakabidhiwa document zinazofanana na ambazo Kelechi aliachiwa. Yaani Kelechi mwenyewe haelewi hao watu wamezitengenezaje? Zinafanana kila kitu. Barista akawa anazikagua kagua na kuonekana kuzikubali. Kelechi akasema hapana, hizo sio za kweli, hizo ni feki. Mimi ninazo, zipo kwa rafiki yangu. Hivi karibuni nitazileta. Alipomaliza kuongea vile, kwa hasira akanyanyuka na kuondoka zake. Barista naye akawa ameaga na kuondoka.
akimwacha mtu na mkewe wakisherekea ushindi kabla ya dakika 90. Kelechi akiwa njiani bwana akawa anasikia uoga. Ilibidi ampigie rafiki yake Walu na kumuuliza ikiwa Irene bado ana document. Walu akamweleza kuwa Irene bado ana document na amemtaarifu kwamba hajapata tishio lolote, hajaona watu wakimfuatilia, yani hajafuatwa na mtu yeyote kuulizwa kuhusu document. Ina maana document zipo na zipo sehemu salama. Kelechi akawa amemwomba rafiki yake kesho yake wakutane kwa Irene ili achukue document awe nazo yeye. Siku iliyofuata Kelechi ameshawahi huko mgahawani. Irene yuko busy na wateja wake. Kelechi kwa hasira akamfuata, unajifanya busy ni kama vile hata hujaniona. Kwa hiyo kama nimekuona nifanyeje? Nikuamkie? Nipige magoti nikukaribishe niseme mfalme umekuja mgahawani kwangu? Wewe unajiona nani? Kelechi akamjuza kwamba hajaja kugombana, anachokitaka ni document zake. Irene akagoma kuzitoa mpaka awepo Waru. Kelechi akaona isiwe kesi, akampigia simu na kumtaka Irene aongee naye. Irene akakataa kabisa, akidai kuwa huenda ni AI, hivyo hawezi kumwamini. Kelechi kabidi atulie. Wale waliporejea akamtaka Irene aende kuleta zile document. Ulisema nitalipa pesa. Haya, anilipe kwanza. Nenda uzilete nitakulipa. He, unanichukuliaje? Utanilipa 500,000 nikishazileta umalizie 500,000 iliyobakia. Kelechi alipoanza kugombana, rafiki yake Walo akamtaka atulie na alipe hiyo pesa. Kelechi akakubaliana naye akalipa. Irene akatoka akimwachia maagizo rafiki yake amsaidie kuuza. Unawezaje kuwa na rafiki kama huyu? Huyu ni mtu wa kumfanya rafiki? Huyu? Kelechi, usiongee vibaya. Kumbuka yeye ndo ana document zako, sawa? Hayo yalikuwa maneno ya Kelechi na Walu wakiwa wamebaki mgahawani, huku Irene akiwa ameenda kuleta zile document. Alipofika mbele kidogo, akaona safari itakuwa ndefu, ikabidi achukue boda ili awahi. Kelechi kila mara anatizama saa, ana hasira baraa. Anazidi kulalamika eti amekawia. Wakiwa bado wanajozana, Walu akapokea simu, akaambiwa kuwa Irene amepata ajali na amekimbizwa hospitalini. Aisee, Kelechi na Walu walibaki midomo wazi walipofikishwa chumba alichokuwa amelazwa, huku akiwa hajui anayeingia wala anayetoka. Kelechi anarudi nyumbani akiwa amechanganyikiwa, huku Barista naye anazidi kupiga simu. Bila shaka anataka kuulizia document. Hivyo Kelechi akawa hana nguvu ya kupokea. Siku iliyofuata Barista kama amemfuata mwenyewe, akamuuliza kwa nini hapokei simu zake. Kelechi alizuga kuwa alikuwepo bize ndio maana hakupokea simu zake. Barista alimweleza kuwa babake mdogo anamsakama sana, hivyo afanye iwezekanavyo apate zile document mapema. Barista kaondoka zake. Upande wa hospitalini Irene hajazinduka. Kelechi na Walu wamekuja kumuona, ila hawaelewi wafanye nini. Kelechi hachoki kumtembelea Irene, lakini bado hali ni mbaya. Akiwa bado amekaa hospitalini, akapokea simu kutoka kwa Barista akimtaka afike kwa baba yake mdogo haraka. Alipofika huko, aliambiwa kwamba kikao cha wanahisa kinamtaka baba yake mdogo aanze kuwa kiongozi wa kampuni. Kelechi akakataa, akasema kwamba hawawezi. Wakumbuke kuwa baba yake ndio mwenye mtaji mkubwa, na kwenye barua ya urithi alisema kwamba aliyemwachia document ndiye mrithi wa kampuni na document ameachiwa yeye. Barista anachomuuliza, document ziko wapi? Leta document. Kelechi akadai kwamba rafiki yake aliyempa document amesafiri kidogo, ila atakaporejea ataleta zile document. Babake mdogo na mkeo alipoanza kuleta maneno ya kashfa, Barista aliwatuliza kwa kumwambia Kelechi kuwa amempa muda wa mwezi mmoja awe tayari ameshaleta zile document. Mzee Azikiwe alipotaka kuhoji, Barista alimweleza kuwa kila mmoja anastahili kupewa nafasi ya kuthibitisha ukweli wake. Leo bwana Irene kazinduka, ila haelewi chochote, hata yeye mwenyewe hajitambui. Ila Kelechi hamwamini. Irene, ndio unazinduka tu, unataka kuanza ugomvi? Daktari akamwambia huenda amepoteza kumbukumbu. Kusikia vile, Kelechi alichoka. Irene, acha utani, unanijua. Dokta, ananijua huyu, siku zote ipo hivi. Irene, wewe ulikuwa ukinitukana juzi kati, leo unadai umenisahau. Daktari akaendelea kumsihi Kelechi atulie. Inaweza kuchukua muda, ila atakuwa sawa. Muda ndo kitu sina, muda wa kupoteza. Kelechi alianza kuongea kwa jazba. Daktari akamtuliza akimweleza kuwa akiendelea kufanya hivyo anaweza kaongeza tatizo, hivyo atulie huku akisubiria vipimo. Siku iliyofuata baada ya kuletewa vipimo na daktari, Kelechi aliumia sana. Hata akijaribu kukaa na kutafakari, haoni ni kitu gani atakachokifanya. Leo Walu na Kelechi wamekutana. Kelechi anamweleza jinsi gani alivyo na hofu ya kupoteza kampuni ya baba yake, maana aliyeshikilia dokumenti zake anaumwa na hajitambui. Yaani Kelechi anawaza sana mpaka anashindwa afanye nini. Akaendelea akisema, Irene anakaribia kuruhusiwa, hivyo itabidi ukae naye umhudumie kwa muda. Kelechi, mimi nikae naye? Kumbuka nilikwambia mamangu anaumwa, natarajia kurudi kijijini. Sasa nani atakuwa naye? Alafu kumbuke Irene ni yatima. Kelechi alishtushwa na habari ya kuwa Irene ni yatima, hivyo akaamua kumchukua na kwenda kuishi naye. Tunaona wakiwa njiani wanarudi nyumbani. Irene anajaribu kumuuliza yeye ni nani, je, hana familia, marafiki au mchumba? Kelechi alicheka sana akimwambia kuwa hakuna kupendana naye. Jamaa hakumficha chochote, alimwambia kila kitu kuwa yeye ni yatima na wao hawakuwahi kupatana, yaani wanagombana kila wakati. Kwani tulikuwa tukigombana sana kama paka na mbwa?
Walipofika nyumbani, Irene akataka kujua kwamba ni kwake. Jamaa akamcheka akamwambia, hapana, hapa sio kwako, ni kwangu. Nimekuleta hapa kwa sababu siamini kwamba unaweza kuishi peke yako. Kwa muda huu unahitaji mtu wa kuwa karibu yako na kukuangalia. Nitajuaje kwamba huna mpango wa kunifanyia kitu kibaya? Hao ugomvi umeshaanza. Kelechi anamchana akamweleza kuwa yeye sio hata type yake. Alimwelekeza chumba atakachokuwa anaishi. Huyo akapanda zake juu kupumzika. Kelechi anachokipigania kwa sasa ni Irene kurejesha kumbukumbu zake. So anachokifanya anajaribu kumtembeza baadhi ya maeneo aone kama atakumbuka. Ila Irene hakumbuki chochote. Yaani jamaa amempeleka hadi kwenye mgahawa wake, Irene hakumbuki kabisa. Hata rafiki yake Walu alipokuja kumuona hakuweza kumtambua, ilibidi ajitambulishe upya. Alijaribu pia kumweleza kila kitu, alipokuwa anaishi, alivyompoteza mama yake. Irene akawa ameomba apelekwe huko alipokuwa anakaa na mama yake, huenda anaweza akakumbuka chochote. Hawa hapa wamesharudi nyumbani, lakini Irene hajaweza kukumbuka chochote, kitu ambacho kinamuuma sana. Kelechi na Walu wao wanaendelea kumpa moyo. Baada ya kujaribu mambo kadhaa bila mafanikio, Kelechi akaamua kuleta bahasha linalofanana na lile lililokuwa na document ili aone kama Irene anaweza kukumbuka chochote. Yaani kila sehemu analitegesha hadi jikoni. Irene akiwa amekaa sebuleni, jamaa anakuja nalo, anahakikisha kila sehemu anapokuwa bahasha lipo. Leo Kelechi kaamua kumrudisha mtaani alipokuwa anaishi. Wakiwa wamezunguka huku na kule bila mafanikio, Kelechi akampigia simu Walu akimuuliza ikiwa kuna rafiki mwingine wa Irene anayemjua. Walu akamkumbuka Felicia, akawaelekeza waende kanisani, huenda watamkuta huko. Basi wakaelekea kanisani. Felicia kumuona akamkimbilia. Jamani Irene, uko poa? Nilipata taarifa zako na nilikuombea sana. Irene yeye anabaki akimshangaa, maana hata yeye hamkumbuki. Utakuwa wewe ndo Felicia? Ndiyo, kwa nini unauliza? Kelechi alimweleza kuwa Irene alipoteza kumbukumbu. Ikabidi Felicia ajitambulishe upya, akamweleza walivyokuwa akienda wote kanisani, walivyokuwa marafiki wa kushibana, ila haikusaidia chochote. Siku fulani mida ya mchana, Kelechi akiwa zake nyumbani ametulia, akapokea simu kutoka kwa Barista inayomtaka afike kazini haraka iwezekanavyo. Jamaa kaja huku ametinga suti, ila kachelewa. Mzee Azikiwe alipoanza kumchana, Barista kaingilia kati na kuanza kueleza kilichowakusanya. Baadhi ya wanahisa ndani ya kampuni wanamtaka Azikiwe apewe mamlaka, Kelechi apigwe chini. Barista kamuuliza ikiwa amepata zile document, maana ndo kitu pekee kinachoweza kumsaidia. Kelechi akadai kuwa rafiki yake hajarudi. Barista alimkumbusha kuwa zimesalia siku mbili tu. Fanyeni mnachotaka, najua ndicho mlichokitamani siku zote. Baada ya kuongea maneno yale, Kelechi alinyanyuka na kuondoka zake. Barista akawa hana namna, ila akaomba apewe siku 5 ili aweze kukamilisha kila kitu. Kelechi alipofika nyumbani moja kwa moja kaelekea chumbani. Irene ana wasiwasi, anampelekea chakula jamaa hataki hata kula. Siku iliyofuata asubuhi akamfuata tena chumbani. Wakaanza kugombana. Kelechi anadai akitaka kumsaidia ni akumbuke kila kitu bila kusahau alipoweka document. Baada ya kugombana sana, Irene akawa amekasirika, akatoka kwa hasira. Kelechi akawa amemfuata. Huku nje wanakimbia, Irene kwa mbele, Kelechi nyuma. Irene alipotaka kuvuka barabara akakosokoswa kugongwa na boda, akazima. Muda kidogo akawa amezinduka, anajishika kichwani kama mwenye maumivu hivi. Sijui kwa nini watu waliopoteza fahamu siku zote wakitaka kugeni fahamu zao huwa wanapata maumivu ya kichwa. Mtu aliye na maarifa juu ya kitu hiki, uwanja wa comment ni wake, atuelezee vizuri. Tunakuja upande wa ofisini, watu ndo wanamalizia process za mwisho wakimkabidhi mzee Azikiwe kampuni. Ghafla Kelechi katimba akiwa na document OG mkononi. Kumbe Irene kakumbuka kila kitu. Jamaa hakutaka kuongea. Alichokifanya, alimpa Barista zile document. Walipozichunguza wakagundua kuwa alizoleta mzee Azikiwe ni fake. Pia kuna kurasa ambazo hazina. Siku iliyofuata Kelechi akaitwa na kukabidhiwa kampuni, wazee wakifurahia. Kelechi alipofika nyumbani akamkuta Irene ameshafunga begi lake tayari kwa kuondoka. Jamaa akamtaka abaki, Irene akagoma. Jamaa anadai atamkumbuka. Wewe unikumbuke? Na mimi nitakukumbuka lakini kidogo kidogo. Haya, wanawake wana nyodo. Basi wakawa wamekubaliana kuanza upya, wawe na urafiki uliosheheni upendo, furaha na amani. Baada ya siku kadhaa tunamwona Kelechi akimzawadia Irene mgahawa wa kisasa. Irene hakuamini macho yake, huku furaha ikiwa imemjaa, anazunguka zunguka huku na kule. Hii sehemu yote ni ya kwangu? Jamaa anamwambia yeye, yote ni ya kwako. Na huku kote? Yes, pote ni kwako. Huku rafiki yao Walu yeye akiwashangaa jinsi gani walivyobadilika na kugeuka kuwa marafiki wazuri. Ila tukumbuke wahenga walisema wagomba nao ndio wapata nao. Na huu ndio mwisho wa movie yetu hii kali. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bye.